Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii lililoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Hapo chini ya video kuna maneno mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, yabonyeze haya hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu, na unakuwa ni moja kati ya wanafamilia ambao wanafuatilia Winner Media. Bana, nimekusogezea kikosi cha kwanza kinachoanza leo mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sport Club dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo wa Ligi Kuu kwa mnyama Simba akiwa anahitaji alama tatu muhimu ili kuweza kujihakikisha akielekea kwenye safari ya kuweza kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba mnyama Simba anaongoza kwa alama zake 58, huku nafasi ya pili akishika Young African akiwa na pointi zake 57. Kwa hiyo ni tofauti ya alama moja ambao kilichoenda kutokea hapo. Kwa hiyo ni vita ya ushindani, kila mtu anahitaji pointi tatu muhimu. Sasa kwa kuanza golini, mtu wa kwanza yupo Aishi Salum Manula. Unafahamu kwamba ubora wa Aishi Salum Manula na uhitaji wa klabu ya Simba amekuwa wakimuhitaji muda wote. Ndani ya goli lake amekuwa akiweza kufanya clean sheet nyingi sana na kuweza kuisaidia timu yake kutokufungwa mabao mengi sana kwenye msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara, na hata klabu bingwa umeweza kuona ubora wake. Kila timu imekuwa ikiweza kunyatia saini ya Aishi Salum Manula. Kwa hiyo leo mwalimu Didier Gomes da Rosa ameona ni nafasi nzuri kwa kuweza kumwanzisha Aishi Salum Manula ili kuweza kupata kila ambacho anakihitaji. Namba 2 yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe pia ameweza kupata nafasi ya leo kuweza kuanza beki namba 2 huyu mahiri kabisa. Unafahamu kwamba jinsi ambavyo Shomari Kapombe ni miongoni mwa mabeki ambao wanapandisha mashambulizi kwa kasi na pia ana uwezo wa kurudi kuweza kukava nafasi yake. Kwa hiyo mwalimu Didier Gomes da Rosa ameona nafasi nzuri kwa leo kuweza kuwasaidia mawinga ambao watakuwa wanacheza na Kapombe ili kuweza kusaidia kupata goli angalau la mapema ili kuweza kujihakikisha wanaweza kupata ushindi mnono. Huku namba 3 yuko Shabalala. Shabalala na Kapombe ni kama mapacha, namna ambapo wachezaji wao wote umekuwa ni wa aina moja. Unafahamu kabisa Shabalala ni miongoni mwa mabeki ambao wenye kasi na wenye nguvu. Usione mwili wake ni mdogo, lakini shughuli yake ni pevu. Waulize Gwambi na shughuli yake wanaifahamu walivyoenda kufanywa pale nyumbani kwao. Kwa hiyo Shabalala, mwalimu ameona leo ni nafasi nzuri kwa yeye kuweza kutokea kwenye kikosi hichi, kwa sababu Shabalala pia ni miongoni mwa watu ambao wanapandisha mashambulizi na kurudi kukaba haraka. Kwa hiyo nafasi nzuri kwa kuweza kusaidizana na namba 7 kule ili kuweza kuhakikisha majalo yanapandishwa ipasavyo. Namba 4 kasimama mwa Ivory Coast, hapa nazungumzia Pascal Wawa. Pascal Wawa pia ni miongoni mwa mabeki ambao wanasaidia pale namba 5 anapokuwa ameweza kupanda kuhakikisha kabisa Aishi Salum Manula yuko salama. Pascal Wawa ni miongoni mwa mabeki ambao wanaendelea kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu namna ambavyo uchezaji wake umekuwa ukiweza kuwavutia watu wengi na kuweza kuhakikisha akifanya mazuri ndani ya kikosi chake. Namba 5 beki kisiki kabisa barani Afrika tunaweza kuzungumza kwa sasa hivi. Hapo nazungumzia Joash Onyango, Mkenya huyu ambaye anachezea klabu ya Simba. Mwalimu Didier Gomes da Rosa ameona nafasi nzuri kwa yeye kuweza kumwanzisha Onyango ili kuweza kuhakikisha mipira yote ambayo inapigwa juu, basi mipira ya vichwa ile yeye anaweza kucheza nayo, kwa sababu unafahamu ugonjwa wa klabu ya Simba ni mipira ambayo ni ya juu, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawajajua nafasi ya kuweza kuifunga klabu ya Simba kwa sababu beki ambaye anamtegemea ni Joash Onyango kwenye mipira ya vichwa. Kwa hiyo mwalimu ameona nafasi nzuri kabisa leo kuweza kukabiliana na Dodoma Jiji. Namba 6 Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga, unafahamu mkata umeme, shughuli yake leo Dodoma Jiji watakuwa nayo, kwa sababu Lwanga ni miongoni mwa viungo ambao wanaenda kusaidia pale kuweza kukaba nafasi ya katikati, kuhakikisha leo viungo wa Dodoma Jiji wanakuwa wanatulia na kuacha kupanda panda kiolela. Kwa hiyo leo Tadeo Lwanga ameweza kupata nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Didier Gomes da Rosa.
Huku namba 7 yupo Clatous Chama Triple C, mwamba wa Lusaka mwenyewe kaweza kupata nafasi ya kuweza kuwaadhibu Dodoma Jiji kwa kile ambacho kinachoenda kuzungumzwa, kwa sababu wanaamini kabisa wana Simba akiwepo Chama 70% basi wameweza kushinda 100% mchezo huo. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Haji Sunday Manara. Kwa hiyo mwalimu pia ameona ni nafasi nzuri kabisa kwa kuweza kumwanzisha Chama, kwa sababu ubora wa Chama unaofahamu na maamuzi amekuwa akiweza kuyatoa kwenye mechi kadhaa na magoli yake ya jioni ambao ni magoli ya kuweza kuamua ni nini ambacho hatima ya timu yake inataka. Huku namba 8 yuko Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin leo anahakikisha zile pasi zake zinaenda kuwafikia vizuri ambao wanacheza namba 9 na namba 11 kule namba 10 anaanza kugawa mipira ipasavyo. Nafahamu kwamba ubora wa Mzamiru Yassin umeweza kuonekana kwenye msimu huu zaidi chini ya kikosi cha Didier Gomes da Rosa, amekuwa akiweza kutokea hata kwenye mechi kubwa barani Afrika wakiwa kama ni mchezaji tegemeo kwenye kikosi cha Didier Gomes. Huku namba 9 leo kaweza kupatikana. Hapa nazungumzia Meddie Kagere. Kagere leo ameweza kupata nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi hichi akiweza kutokea benchi. Unafahamu kwamba Kagere mambo kidogo amekuwa sio mazuri ya kuweza kupata namba, na leo Chris Mugalu ameweza kuacha ameanza kuachwa benchi, kwa hiyo ameweza kupata nafasi Kagere ya kuweza kutokea kwenye mchezo huu. Kagere unafahamu ubora wake wa mipira ya juu, mipira ya kichwa, mashuti na magoli yake ya kuweza kushtukiza, na mchezaji ambaye ni mfungaji ambaye anatafuta goli muda wote, unaweza kuona akiweza kuwasumbua mabeki. Kwa hiyo mwalimu ameona ni nafasi nzuri kwa yeye kuweza kutokea kwenye mchezo huu wa leo. Huku namba 10 Larry Bwalya. Larry Bwalya ameweza kupata nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi hichi akiwa anaendeleza mfululizo wake wa mabao yake yale na pasi zake zile za kuumiza. Unafahamu Larry Bwalya ubora wake ndani ya kikosi cha Simba sasa hivi ni wa moto kabisa, tofauti na ambapo alipoweza kufika klabuni hapo. Maswali yalikuwa ni mengi sana, walikuwa wakijaji kuhusiana na ubora wake, lakini sasa hivi ubora wake unaonekana, umuhimu wake ni mkubwa sana ndani ya kikosi hicho. Matokeo ambayo anayafanya ndani ya mechi ambazo zinakuwa hazina majibu, amekuwa akileta majibu kwa kuweza kufunga magoli ambayo watu walikuwa hawezi kutegemea. Kwa hiyo nafasi nzuri leo kwa Larry Bwalya kuweza kuonesha mengine makubwa. Huku namba 11 Luis Jose Miquissone, unafahamu Konde Boy, pia leo lazima aweze kutokea ndani ya kikosi hichi kwa sababu ni moja kati ya wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba na wanategemea kuweza kuona nafasi yake akiweza kuleta matokeo haraka kabisa. Unafahamu kwamba mabao yake, mashuti yake makali yameweza kuwasaidia wana Simba kuweza kupata matokeo ya haraka. Kwa hiyo ubora wake hauwezi kupimika na ubora wake hauwezi kuelezeka. Mwalimu ameona nafasi nzuri kwa leo kuweza kutokea kwenye kikosi hichi. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha Simba kinachoanza leo mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments. Unakionaje kikosi?